Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameleta story kwa kuposti video kabisa ambazo zinaonesha bwana jana pale kwenye headquarters za Next Level Music kulikuwa kumenoga. Jana bwana kulikuwa na party kubwa ambapo Mange Kimambi anasema hiyo party si tu jana bali inafanyika kila siku, lakini inakuwa inajumuisha wale mapisi wakali wa mjini, wadangaji wale wanaletwa pale, alafu kila mmoja anachukua mzigo wake ambao anataka. So ni kunywa pombe, ni kunywa pombe, ni kunywa pombe, then baada ya pale kila mmoja anachukua pisi yake safi ambayo anaona hii inaweza nikapumzika nayo kwa siku ya leo. So comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli, ambapo huyu shabiki wa Mange Kimambi ndo amekuja kumpatia hii habari Mange, ambapo shabiki anasema kuhusu Next Level Music imegeuka kuwa danguro la kuuza wadangaji. Yaani mnaitwa kama house party, alafu mnaleweshwa mapombe kibao, baadaye kila mtu anachukua target wake. Yaani mimi jana nimeitwa na Nana Bad Girl, anasema yule ndo anafanya kazi ya kuwaita wadada. Sasa huyu dada inaonekana ndo kapewa kazi ya kutafuta mizigo, kutafuta pisi. Anasema ndo unaenda pale unalazimishwa, lazima uondoke na mtu. Sasa kuna mdada mmoja anaitwa Rosie, jana alikuwa period. Tunamsikia Nana anamwambia si utanawa tu, kwani hujawahi kusex ukiwa period? Yani RAYVANNY jana kamla huyo Nana na hajampa hata 100 tena kwenye hilo hilo lijumba, maana alipotea ghafla. Nana akaacha simu chaji. Anasema ndo tukatonywa na huyo Rosie kuwa Nana kaenda kutoka kimapenzi na RAYVANNY. Hawaoni hata taabu yani. Akitoka huyo anaingia huyo kwa RAYVANNY. Walikuja marafiki wa RAYVANNY matajiri, wanataka wadada waende nao na Nairobi Kenya. Malipo eti ni 600,000. Tena huyo mmoja mimi akanitafuta WhatsApp pamoja na Insta, katoka kunifollow. Yani natamani ningeongea hata kwa voice note, ila ndo hivyo, pamekuwa dangulo la kuzia wadangaji. Jana hadi huyo Young Lunya na umaskini wake, kazi kubadilisha rangi gari ile ile kila siku ndo kazi yake. Anasema RAYVANNY naye anauza wadangaji, yani anawafanya yeye yani hata wanne kwa siku. Anasema kwamba na hizo video nimekutumia, ndo jana tulikuwa kwenye jengo hilo la Next Level Music Waseko. Baada ya kusema hivyo, yeye akaja akasema yeye ameliwa na nani? Mbona hajasema? Of course. Mtoa habari yeye akajitoa kabisa. Mtoa habari yeye akajifanya msafi. Yeah? Yaani mtoa habari yeye hajaguswa. Kwa sababu mtoa habari anasema ukiingia kwenye lile jengo unalazimishwa kunywa pombe kweli kweli, na baada ya pale basi unaenda kila mmoja anachagua kwake ambaye anamtaka. Kwa sasa yeye mtoa habari aliitwa na Nana, sawa. Nana ndo kakabidhiwa kazi ya kuita watu, sawa. Yeye ametoka na nani? Swali kumkichwa. Mwandika habari katuficha. Mwandika habari au mwandika habari unaweza kukuta ni Nana mwenyewe. Mwingine akaja au mwandika habari ni Rosie. Kwa sababu kwamba mdada tafuta kazi uingiza hata 200 kwa siku. Ukichoka hutakuwa kwamba ukichoka hutakuwa na muda wa kuangalia wapi ukajisnap uonekane uko kwenye chat. Unaenda kutafuta kiki kwa watu, kuna gharama zake. Anasema kulipa kuna gharama zake za kulipa. Ungelala kwenye hizo dhambi ungelala kwenye hizo dhambi zingekupita, na kuleta story haimaanishi wewe ni msafi. Anasema singing umelalwa kwa mkopo, story zimejaa kila mahali, mambo yanafanyika kwenye party, hasa hizo house party, alafu unategemea wewe ukienda uwe masiha. Phew. Anasema use your brain bwana. Sijamuelewa huyu, naomba nirudie huu ujumbe. Ndo ananifanyaga kidogo na tukana tukana. Asa mdada, tafuta kazi ikuingizie hata 200 kwa siku. Ukichoka hutakuwa na muda wa kuangalia wapi ukajisnap uonekane uko kwenye chat.
Unaenda kutafutia kiki kwa watu, kuna gharama zake za kulipia. Ungelala kwenye hizo dhambi zingekupita na kuleta story haimaanishi wewe ni msafi. Singing umelaro kwa mkopo, story zimejaa kila mahali. Mambo yanafanyika kwenye hizo mambo yanafanyika sana kwenye party, hasa hizo kwenye house party. Anasema alafu unategemea wewe ukienda uwe masiha. Few use your brain. Yakaja akasema naomba namba yako nikutumie hata buku kanywe soda. Huyo mwingine akaja akasema sasa hapo kosa la nani jamani? Mdada unaitwa uende kwenye house party tena na mastaa. Unatoka kwenu ukitarajia nini? Kuanzia aliyeenda na aliyeenda ana makosa. Watu wanalewa, wewe umeenda kuhubiri Injili. Ni kwamba kuanzia mtoa story na yeye alitaka. Ukifikiria ulifikiri ukienda mnagawiwa pesa bure. Anasema mwana kulifind mwana kuligeti. So hapa ameweza kumshambulia sana huyo mleta story kwamba bwana ukitaka vya bure kuna kulipia, kwa sababu huwezi ukaenda tu kwenye mapati ya watu alafu ukataka kuwa masiha, lazima ulipie. Naona bwana kwamba umeitwa kwenda kwenye pati ya mtu alafu nataka ugeuke kuwa masiha. Kwa sababu kwamba mbona videm vyenyewe vya kawaida sana havistahili hata kuwepo hapo kwa mastaa wakubwa kama Vanny Boy. Mwingine akaja akasema makubwa hadi mtu akiwa pii anapewa mzigo. Huyo mwingine akaja akasema du kame jamani, dunia imeshachachamaa vya kutosha. Eti ukame. Haya bwana. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So weka tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.